Mtazamaji, naitwa Emmanuel James. Leo na vitu vichache ambavyo nilipenda nikuletee ili tuweze kudiscuss tuone mambo yanaendaje. Channel ambayo unaitazama sasa hivi ni Makopa Media TV. Nilichokuwa nataka kukizungumzia leo kutokana na maisha ambayo jinsi yanavyokwenda. Katika maisha kuna changamoto mbalimbali. Katika hizi changamoto zitusifanye kwamba tunaweza kujisikia kwamba ndio mwisho wa kuweza kufanya michakato yetu. Hapana. Katika maisha bwana, unaweza kupitia mambo mbalimbali, michakato mbalimbali, ugumu wa aina tofauti tofauti, hata hasa katika shughuli zetu ambazo tunazifanya kila siku. Unaweza wewe ni mbobezi wa kufanya jambo lako fulani, unalifanya vizuri siku zote, lakini kuna wakati unaweza kupata changamoto. Kwa hivyo changamoto zisikufanye ukate tamaa, lazima upambane. Kwa mfano hivi leo nakuletea nguli wa masumbwi duniani enzi hizo, lakini kwa sasa hivi ni mstaafu, Snake Boy Mike Tyson, ambaye kwa kawaida nafikiri wengi wanamfahamu kwa mambo ambayo ameweza kuyafanya. Mike Tyson alikuwa amepambana mapambano mengi sana, na mapambano mengi alifanikiwa kushinda, lakini pamoja na ushindi wake wa mapambano mengi, kuna baadhi ya sehemu alikuweza kukutana na changamoto za aina tofauti tofauti, lakini hakuweza kuachana na shughuli yake hiyo, aliendelea nayo. Sasa leo nimekuletea baadhi ya vipande ambavyo Mike Tyson alipambana, lakini kwake vilimjia ugumu kidogo kidogo, alipata changamoto. Na kwa mfano kuna pambano moja, kuna mapambano ambayo yalionekana mazito sana, alishawahi kupigana na Donovan Ruddock ambayo raundi ya tano kidogo ilimsumbua kwa kiasi fulani, na Jesse Ferguson pia ilionekana kwamba imemsumbua kwa kiasi. Na pia katika raundi ya nne ya mchezo mmoja ambao alichezwa na Danny Williams, raundi ya nne Mike Tyson alikubali kukaa chini. Pambano lilikuwa kali kwelikweli. Nitakuletea hapa kipande uone jinsi gani aliweza kupambana kuanzia tuleta kwa ufupi ufupi raundi ya kwanza, pili mpaka ile ya nne ambayo alikubali kukaa. Nguli wa ngumi za uzito wa juu, heavyweight Mike Tyson, Snake Boy. Ni mimi mchambuzi wako Emmanuel James nakuletea vipande hivi, tazama hiyo hapo, alafu usisahau kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza, ili uweze kupata habari zingine nyingi ambazo zinaendelea kuja. Na kama kuna comment, na comment pale, ushauri na nini unaniwekea pale. Asante kwa kutazama, karibu sana.
More championship fight. Here it is.
To the bell. Oh, nice uppercut. Two nice uppercuts by Razor Ruddock. If he can, oh, nice. Wonderful. Again, the low blow.
By Ruddock has been called the smash by Art. Oh, what a left.
Penalty. Let's see where that low blow. Remember, he has been twice warned below. Way.
So anything goes. 10th round.
11 and 12. Oh, nice counter punch by Tyson. Another right hand. Hard.
Tyson digging to the ribs. Overhand right by Tyson.
Ruddock in its face, a mask of the ribs, caved him in. He better punch some now.
Stay. To keep the punches up. These are vicious punches.
Variety
Back in England. Tyson digging to the body. Another left hook upstairs. A left uppercut staggers Williams.
has still standing. He's hurt, but he's on the inside and tremendously good left hooks.
Look at these.
Mike Tyson bodes well for the future. Danny Williams told us he wants to take this fight out. Get countered, and yet that left hook stuck.
The chin. Now
Uppercut by Williams. He's ripping those shots. Oh, it's one for an elbow.
Tyson pours it on. Tyson in some difficulty.